Pia mchinji wa shingo. Toa tambo hilo.
Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia usirudie tukio kama hili, na umefanya nini?
Nisamehe, nisamehe.
Nakupa onyo, usifanye tena tukio kama hili. Ukifanya nitakupa adhabu, na adhabu yangu sidhani kama utaiweza. Mbona una tamaa wewe? Acha tamaa, leta hiyo simu, ilete. Shika, shika simu yako. Usiniogope, nimekusaidia wewe ili usiibiwe simu yako na usirudie kupita njia kama hii. Mida hii sio salama kwako, maana binadamu sio wazuri. Unaweza kwenda.
Sikujua tangu tuje hapa duniani na kuona unafanya mambo ambayo hayajatuleta hapa duniani.
Sasha, mimi sipo tayari kuwaona binadamu wanaonewa mbele yangu. Lazima niwasaidie kwa sababu binadamu wana roho mbaya sana.
Sasa mimi nishaanza mikakati yangu na kuifuatilia na kujua pete ilipo. Nimemtuma mtu aifuatilie. Sikujua na kukumbusha tuwe makini.
Sawa Sasha, lakini inatakiwa turudi ujinini tukajipange vizuri ndo turudi hapa duniani.
Sawa, lakini kuna kazi kidogo ya kumalizia. Baada ya hapo tutaondoka.
Hiki nachovuna si staili yangu, mazuri yote nilofanya kwa mwenzangu niliumia kuona mnamsema vibaya. Safi penzi kati ya doa, kutwa machozi shati meroa, maswali yalokosa jibu. Safari ya mapenzi ingekuwa somo.
Bobo, mbona unaingia namna hii? Eh? Ujue maskani ujue. Unapoingia hivyo unanirusha roho ndugu yangu.
Yaani leo nishindwa kuelewa kabisa. Leo si nipo kwenye mazingira yangu ya kufusi mwenyewe. Ugali kanitokea tena kale katoto mwanangu.
Bobo, nataka uniambie wewe jini umekutana naye tena?
Ndio, kile kitoto ambacho kinatutokea kinapotea, mara kinayayuka. Leo tena nipo kwenye mazingira yangu ya kufusi. Nimemkamata kabisa ng'ombe wangu hivi kaingia kwenye njia. Mwanangu, katokea yule mtoto leo kanipiga moto. Nimejikuta nimerushwa huko. Singeshindwa kuelewa yule mtoto kweli ni jini.
Bobo, au mambo gani unafanya sasa? Hmm? Mambo gani unafanya ndugu yangu? Wewe unakumbuka mara ya mwisho kabisa, mara ya mwisho amekupiga onyo kabisa yule mtoto. Amekwambia usirudie tabia kama hizo. Sasa nini unafanya tena? Mwanangu nitakukosa ujue. Nitakukosa kabisa yani. Ndio maana nimefika hapa maskani sikuoni. Eh? Vipi? Alafu kingine sasa. Tabia za wizi acha ndugu yangu.
Oya, oh. Oya dogo. Umenihitaji? Eh? Umenihitaji? Unaniita mimi mwizi? Eh?
Babo, babo utaniua.
Kila siku nakufundisha tukiingia mtaani sisi tunaenda kuchukua vitu vyetu. Unapata wapi ridhaa kuniita mimi mwizi? Ushe kuniona mimi naiba? Eh? Lini umeniona mimi na kinda naiba?
Mimi nachukua vitu vyangu kwa mtu alionishikia vitu vyangu. Mtu anapita kindezi mtaani kwetu, tunachukua nauli za studio. Sitaki tena nikusikia ukiwa unaniita mimi jina la mwizi.
Ah, sawa.
Au wewe unaiba? Eh? Mimi hapa nyumbani nakaa na wizi wezi.
Sibi, sibi.
Wewe.
Bobo.
Kama utakuwa na tabia za wizi wizi hapa maskani, mimi sitaki hata kukuona. Sitaki nikuone unatia mguu tena hapa maskani.
Bobo ndio kuna unajishe.
Takuumiza mimi, sipendi dharau maskani. Nishatoka huko nimechanganyikiwa, alafu unakuja kuniingizia habari za kipuzi.
Yaani Tausi shoga yangu, mimi hapa hata sielewi. Nianzie wapi, nimalizie wapi? Yaani nawaza nitaanzaje kumfuata huyo mzee. Na ingawa yule mzee ni mgaidi sana. Yaani nimechanganyikiwa hatari.
Da, Chuchu rafiki yangu. Yaani mimi wala hata sikushauri kwenda kwa yule mzee. Yaani yule mzee kwa jinsi anavyosifika hapa mtaani, mchawi, afu unataka kwenda. Wala hata sikushauri shoga yangu. Afu shoga yangu, kumbuka yeye ni mke wa mtu. Ukijichanganya tu kwa yule mzee, anaweza kutoa hata kafara.
Yaani tatizo sio mimi, ila ishu kubwa ni huyo kiumbe aliyeniagiza niende kwa huyo mzee. Ndo namwazia hatari. Na uhakika nikienda nikionana naye lazima atanitongoza. Na lazima akinitongoza atanipenda. Sasa mimi nimeolewa. Yaani hapo ndo nachanganyikiwa hatari.
Kwanza tuachane nayo hayo. Mimi mwenyewe nina yangu. Yamenitokea jana. Yaani kuna huyo mtoto alinitokea kipindi naenda kazini. Akaniambia kuwa nisipite hiyo njia, ila mimi sikumuelewa, nikapita hiyo njia. Baada ya kupita hiyo njia, nikawa nimekabwa. Niliporwa simu pamoja na pochi. Cha ajabu sasa, yule yule mtoto alikuja kunitokea na akanirudishia vile vitu vyangu. Yaani si nilichanganyikiwa kabisa.
Shogangu hayo ya kwako. Kwa sababu mimi mwenyewe nina mambo yangu mazito hatari kushinda hayo yako. Hapa nilikuwa nataka nikuombe. Naomba tu nisindikize kwangu basi.
Sawa shoga yangu, twende nikusindikize, ila mimi kuna sehemu naenda mara moja.
We Chuchu.
Vita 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 ya binadamu na majini. Toto jini huyo.
We binadamu, mbona unadharau? Unapita bila kunisalimia.
Ha? We mtoto mshenzi nini wewe? Kati yako wewe na mimi nani anapaswa msalimie mwenzie? We mtoto koma wewe, usinizoee mwendawazimu.
Chuchu. Chuchu, umepewa kazi lakini unaivujisha. Friji lako bovu. Chuchu, inatakiwa uende kwa mzee Nguvu ukaonane naye sasa hivi na usijiulize maswali. Alafu kingine, inatakiwa uwe msiri. Sisi tunachukia watu ambao wanatoa siri zetu. Chuchu, kuwa makini. Nenda ukafanye kazi uliopewa na Sasha.
Ah, jamani mimi. Kumbe nilikuwa nataka nijichanganye tena. Mdogo wangu, nisamee, umesikia? Nisamee. Usinifuate nyumbani, mimi nitaenda mwenyewe, sawa? Nisamee, sirudi tena, kwa Mungu nitakuheshimu, sawa?
Yaani dada mzuri lakini una jeuri. Acha jeuri, usiwadharau watu usiowajua.
Oh, dunia kuna viumbe wengi wa ajabu, na tunaishi nao, wapo wema na wabaya. Mtoto jini kwa dunia.
Wewe ulipotoka huko kwema, mbona unakuja huku unakimbia?
Unaema kiasi hicho. Tatizo ni nini ulipotoka huko?
We acha tu dada. Kuna sehemu nilikuwa naelekea, njiani nikakutana na kibaka. Huyo kibaka akanikaba. Alivyonikaba akatokea mtoto wa maajabu, sijai kumuona. Kampushi yule kaka. Baada ya kumpushi yule kaka, akamsukumia huko. Kama yani kamfokea fokea yule kaka pale, alivyomfokea yule mtoto karudi kanipa simu yangu. Kunipa simu, akaniambia dada ondoka. Yaani nakwambia dadangu kile kitu sijai kukiona.
Wewe utakuwa sio mzima eh. Kama si uchizi au utakuwa malaria imekupanda kichwani. Hivi wewe hayo mambo tunaona kwenye TV, wewe ukaone live? Eh? Hivi inakuja kweli jambo kama hilo? Inabidi wewe uende hospitali. Kwa sababu gani? Wewe akili kichwani itakuwa zimeshapungua.
Yaani dada, hichi kitu unachokuelezea unaona ni cha ujinga. Laiti ungekutana nacho wewe dadangu, sijui ungekuwa kwenye hali gani.
Mtolee kelele hapa. Habari zako ni huko. Na vizuri umerudi mapema. Na leo ni zamu yako ya kupika. Mimi natoka. Nikirudi nikute kila kitu ushafanya vizuri. Hizo habari zako za uchizi, sijui umekutana na nani huko, sijui mzimu, sijui jini, sitaki kuzisikia.
Mtoto jini, mtoto jini, duniani kafata pete. Ah, mtoto jini, mtoto jini, hana ubaya, anataka pete. Ah, mtoto jini, mtoto jini.
Unatoka wapi?
Mume wangu, natoka kwa rafiki yangu mara moja.
Kwa siku hizi umekuwa mtu wa kujiamulia tu, unatoka uwagi ufanye chochote, si ndio?
Hapana mume wangu.
Na mbona napiga simu yako haipatikani?
Simu yangu iko nyumbani, ilizima chaji.
Una uhakika unachokisema?
Ndio mume wangu.
Kwa nini utembei na simu wakati nilikwambia katika misafara yako yote lazima uwe na simu, kwa sababu unaweza ukapata tatizo tukajulishana, naweza nikapata tatizo nikakujulisha. Simu ndani inafanya nini sasa?
Mume wangu, nimeacha simu kwa sababu jana nilivyokuwa naenda kazini niliporwa simu pamoja na mkoba. Kwa hiyo ndio maana napata hofu kutembea na simu.
Naomba nikuulize kitu. Tangia uzaliwe mpaka hapo ulipofika, umesikia nani ameibiwa, amekabwa, alafu akarudishiwa simu? Urudishiwe simu kama nani?
Wala sio huyo alionipora simu ndo kanirudishia, hapana. Kanirudishia mtoto.
Sasa wewe nenda nyumbani, nakuja kwako nyumbani, unielezee vizuri huyo mwizi mwenye upendo kwako wewe, wengine akiwaibia hawarudishi, ila wewe akaamua kurudishia. Nataka nimfahamu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Mzee nguvu pete inawindwa na wenyewe. Majini yanaweza kuwa rafiki ukifata yapendavyo. Majini huwa adui ukifanya utakavyo. Pete ya nguvu yenye nguvu vibaya na
Binti, mbona una ujumbe wangu alafu hutaki kuniambia? Si ulikuwa unakuja kwangu? Hmm? Huwezi kunikimbia, unajidanganya.
Damu na majini, mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta, irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Huyo usipomsikia ukajifanya jeuli, ulipo yupo. Au, ah, ah, mtoto jini, mtoto jini, au, huyo huyo, mtoto jini, mtoto jini.